Jambo la tatu ama hatua afwan ya nne, kutakikana tadarruj katika kufanya taa, yani uende kwa phases, yani usiende mara moja tu. Wewe wataka kuswali usiku rakaa 100, wataka kusoma Qur'ani juzuu 10 kila siku, utashindwa katikati. Anza leo na peji moja kusoma Qur'ani, eh? Alafu kesho, kesho kutwa ongeza tena peji nyingine, pole pole mpaka ufike kwenye juzu 2. Kwa hivyo nenda kwa hatua baada ya hatua, nenda kwa tadarruj katika kufanya taa. Na hili tunazungumzia katika ibada za sunna, hatuzungumzii katika faradhi, eh? Ili mtu asije akasema basi wacha nitaanza kuswali alfajiri peke yake, kisha baada ya mwezi nitaongeza dhuhuri. Hizo ni faradhi, lazima uziswali zote na kwa wakati, hazifai kutolewa nje ya wakati, na uziswali kwa jamaa. Kwa hivyo kinachozungumziwa hapa ni ibada za sunna za ziada. Jitahidi, fanya kidogo, alafu ongeza polepole mpaka ile system yako ya mwili izoee. Lakini unaanza na kingi, utashindwa njiani. Ya mwisho tukimalizia, arifqa saliha, lazima uangalie mazingira mazuri, bia inachangia, eh? Environment. Angalia nani uliokuwa karibu na wao na nani unatangamana na wao. Hii inasaidia sana. Maulama wanatuambia as-sahibu sahib, rafiki ni mwenye kuvutia, atakuvuta tu kama ana tabia mbovu. Lakini vile vile at-tabu sarrak, tabia ni zenye kuiba sana kwa mubalagha. Yani ukikaa na mtu hata kama huna wewe tabia zake, lakini polepole utaziba zile tabia zake, utashikamana nazo. Kwa hivyo angalia nani unayekaa nao. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kuwa ni mtumi, pamoja na kuwa ni maasum, pamoja na kuwa hafanyi madhambi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia wasbir nafsaka ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Mtume anaambiwa kaa na wale ambao kwamba wanamuomba Mola wao asubuhi na jioni. Mtume, mimi na wewe tunahitajia kiasi gani? Kwa hivyo angalia wale ambao kwamba unakaa nao, asahibu sahib, nani ambaye kwamba unamweka karibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia khiyaru ibadillah alladhina idha ru'u dhukira Allah, waja bora wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao kwamba wakionekana unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwona tu mtu hivi anakukumbusha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama anakufanya unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio waja bora wa Mwenyezi Mungu. Na waovu ni gani? Ni kinyume, ni wale ukiwaona unamkumbuka Ibilisi na vituko vya Ibilisi. Je, kuna watu ukimuona hivi unasema masha Allah, subhanallah, na kuna mwingine wake kutokea hivi unasema a'udhu billah. Sura yake tu inakukumbusha maovu, sura yake inakukumbusha isyan, maasiya. Lakini wale ambao kwamba ni wema, ukikaa karibu na wao unapata na wewe himma. Mmoja katika salaf alikuwa akisema kuntu idha raaitu Muhammad ibn Wasi' tajaddadat fiya himmatu alibadati shahran kamila. Mmoja katika salaf akijulikana kama Muhammad ibn Wasi' katika wema waliotangulia, anasema mmoja, nilikuwa nikimuona mimi Muhammad ibn Wasi' mara moja tu hivi nikimuona napata himma ya kufanya ibada mwezi mzima. Mara moja tu kumuona napata himma ya kufanya ibada mwezi mzima. Kefu ukiwa usuhubiana naye mtu kama yule, utadumu katika taa, utadumu katika ibada na katika mazuri. Kwa hivyo angalia nani unashikamana nao. Hili ni chaguo lako. Almar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, mtu yupo katika dini ya yule ambaye kwamba ni rafiki yake na tabia zake. Kwa hivyo angalie mtu nani ambaye kwamba atafanya urafiki na yeye. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku istiqama katika taa, aturuzuku istiqama katika ibada, asifanye miguu yetu ikateguka baada ya kuwa imenyoka, atujalie katika wale ambao kwamba watadumu katika taa mpaka siku ambayo kwamba itakatika roho yetu. Tufe na neno letu la mwisho katika huu ulimwengu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, متحققين بها صدقا ومعنى ظاهرا وباطنا في خير ولطف وعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.